Wapi Raila sijui wengine wanauliza ati Raila ako wapi? Raila sijui amekufa, sijui Raila ni mgonjwa. Nataka niambie tu Wakenya ukweli. Ukweli is this, Raila naye ni mgonjwa. Raila ni mgonjwa.
Happy Wednesday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Luo Nyanza. Sasa hivi viongozi wa ODM wote wameelekea kule Luo Nyanza, isipokuwa tu kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu kinaendelea kule Luo Nyanza, huku tetezi zikiendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hali ya afya ya Raila Amolo Odinga? Habari ambazo zinasema kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa na anaendelea kupokea matibabu kule ughaibuni. Kabla ziendelea zaidi, mtazamaji wangu, kukufahamisha na yale ambayo yanatendeka kule Luo Nyanza siku ya leo manyumbani mwake Raila Amolo Odinga ama kwenye ngome za kisiasa za Raila Amolo Odinga, na pia kabla sijakufahamisha kuhusiana na habari ambazo tunazipata siku ya leo kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kwanza kabisa nitaanza na ni shughuli gani ambayo inafanyika kule Luo Nyanza siku ya leo, huku kimya kikiendelea kutanda kutoka kwa kinara wa ODM mwenyewe Raila Amolo Odinga. Kuna sherehe za ODM ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya, mikutano ya ODM ambayo inazidi kufanyika kule Luo Nyanza bila uwepo wa Raila Amolo Odinga mwenyewe. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya supporters wa Raila Amolo Odinga wakitaka kujua kwani Raila Amolo Odinga yuko wapi na mbona yuko kimya hivi? Kweli Raila Amolo Odinga yuko sawa mahali ambapo alipo? Sasa watazamaji wangu, hizo habari nitakuletea baadaye, lakini kwa sasa hivi acha tuzungumzie kuhusiana na ni nini ambacho viongozi wa ODM wameelekea kukifanya kule Luo Nyanza, Homa Bay County, kwenye eneo bunge la Kasipul. Na mtazamaji wangu, mnakumbuka vizuri sasa hivi nchi ya Kenya itakuwa inaingia kwenye uchaguzi mdogo ama by election. Kuna viongozi ambao watakuwa wanachaguliwa baada ya baadhi ya viongozi ambao walikuwa wamechaguliwa pale mwaka wa 2022 kujiunga na serikali ama wengine kuiaga dunia. Na kule Kasipul, watazamaji wangu, mnakumbuka vizuri aliyekuwa mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were aliweza kupigwa risasi na kuiaga dunia, na sasa kijana wake ndio anaendelea kuandaliwa sasa hivi na ODM ili akuje kupata ile nafasi ya mbunge wa lile eneo bunge la Kasipul. Na siku ya leo ameweza kupeleka stakabadhi zake kule kwenye ofisi za IEBC ambapo ameweza kuidhinishwa na sasa hivi ameanza kampeni zake. Siku ya leo viongozi wa ODM akiwemo Deputy Party Leader, akiwemo Chairlady wa ODM, akiwemo Secretary General wa ODM walikuwa kule pamoja na huyu kijanake Ong'ondo Were wakiendelea kumkambenia. Na cha kushangaza watazamaji wangu, kimya kinazidi kutanda kutoka kwa hawa viongozi. Hawaonekani kuendelea kuzungumzia kabisa kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga. Ingawaje wanaendelea kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama mahali ambapo alipo, lakini unajua tu ni uwepo wa Raila Amolo Odinga mwenyewe ama Raila Odinga mwenyewe ajitokeze na kusema ya kwamba yupo salama, lakini hawa viongozi wa ODM wakiendelea tu kusema ya kwamba yupo salama bila Raila Amolo Odinga mwenyewe kujitokeza, wananchi wanazidi kuwa na hofu na wanazidi kujiuliza maswali mengi kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga. Je, ni kweli Raila Amolo Odinga ni mgonjwa? Yuko hali mahututi mahali ambapo alipo, kama tu vile ambavyo habari zimekuwa zikigonga vichwa za habari zikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga hayuko salama? Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Luo Nyanza siku ya leo uweze kujionea vile ambavyo viongozi wa ODM wanaendelea na shughuli zao bila uwepo wa Raila Amolo Odinga, na wako na ujumbe gani kwa wananchi kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga. Kabla sijakuwekea hizi video, mtazamaji wangu, na kuomba jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Oyugis oye! Oyugis oye!
Nipungie kofia yako kama unaniona. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Tumekuja hapa leo, tumepeleka candidate wetu pale IEBC, ameidhinishwa rasmi kama mgombea katika uchaguzi mdogo wa Kasipul. Tumesema saa ile firimbi inapigwa, kila mtu atarudi kucheza kwa mlango yao. Tunaelewana? Kwa hivyo sisi kama wana ODM tunarudi kama ODM kuhakikisha kwamba tumemchagua kijana Boyd Were aingie pale bunge, si ndio? Nataka nione wangapi wanasema Boyd Were, Boyd Were, Boyd Were, Boyd Were. Asante sana, Mungu awabariki. Tutazungumza zaidi kwenye kiwanja. Tuko na seneta wa Migori hapa, nataka na yeye awasalimie, na women rep wa Homa Bay yako hapa. Asante sana.
Tumetumwa na Baba Raila Amolo Odinga. Na chama ni nini? Chama ni nini? Hii by election lazima tuhakikishe ya kwamba tumeheshimu Baba Raila Amolo Odinga. Wote tuchague nani? Tuchague nani? Alafu ya mwisho kabisa, mimi nataka kuwaongelesha nyinyi wale vijana Gen Z. Hii ni wakati wenyu wa kuweza kwenda kuhakikisha ya kwamba umechagua kijana mwenzenyu. Hapo ndio mtaanza kusimamiwa na kutetewa haki yenu. Na wale ambaye hamjajiandikisha kupiga kura, mimi najua hapa pengine imesimamishwa kidogo, lakini Kenya nzima lazima majenzi wote waende wajiandikishe kupiga kura. Ya mwisho, ODM ndio chama ambaye inashikanisha Kenya nzima. Masai yako hapa, Somali yako hapa, Turkana yako hapa, OD. Haya, asanteni sana.
Haya, Jomimbo utie dakane jok morwako Boyd Were.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye eneo bunge la Kasipul. Viongozi wa ODM wako kule, wanaendelea kujiandaa kuingia kwenye hizi by elections ambazo zitakuwa zinafanyika huu mwezi ambao unakuja, mwezi wa 11. Na habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali ni kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga. Mbona hakuna yoyote ambaye anaonekana kuleta habari kamili kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga na ni kwa nini yuko kimya? Unajua watazamaji wangu, wananchi ama supporters wa Raila Amolo Odinga hawajamzoea kuwa kimya kama vile ambavyo yuko kimya sasa hivi. Na hata hapo awali wakati Raila Amolo Odinga amekuwa mgonjwa ama wakati amekuwa akiugua, amekuwa tu yeye mwenyewe anatangaza ama anaandika kwenye mitandao ya kijamii kama vile X ambayo ni Twitter, ama anaandika tu pale Facebook na kusema ya kwamba hayuko salama, anaendelea kupokea matibabu. Saa zingine hata tumekuwa tukiona picha akiwa hospitalini akiendelea kupokea matibabu. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, hata kama yuko hapa nchini Kenya, yuko kule ughaibuni kwenye shughuli zake za kujistarehesha, shughuli zake za kimataifa ama za kibiashara, lakini mbona haonekani hata kupiga picha kuoneshana vile ambavyo yuko buheri wa afya, na kama yuko hospitalini bado mbona hatusikii lolote kutoka kwa Raila yeye mwenyewe akisema ya kwamba anafanya nini kule ughaibuni. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na bado wananchi wanazidi kujiuliza maswali mengi yasiyo na majibu kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga na kimya chake hasa. Mbona yeye mwenyewe hataki kuvunja kimya? Unajua habari tunazipata kwa viongozi wengine wa ODM, wengine wanasema kwamba wamezungumza na Raila Amolo Odinga akawaambia yuko salama, wengine wanasema kinara wao yuko salama, yuko buheri wa afya. Hata hapo jana mkewe Raila Amolo Odinga alisema Raila Amolo Odinga is okay, lakini yeye mwenyewe mbona hazungumzi? Kama kweli Raila Amolo Odinga yuko salama, basi si ajitokeze na aondoe hii hofu kwa supporters wake ambao wanazidi kuwa na wasiwasi kuhusiana na kinara wao wa upinzani. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga. Unaona bado yeye mwenyewe hajazungumza, na unajua wananchi wataamini kweli Raila Amolo Odinga yuko salama wakati yeye mwenyewe ataweza kuzungumza. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye area comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na hizi habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, ya kwamba ni mgonjwa, yuko hali mahututi, anaendelea kupokea matibabu kule ughaibuni London. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakukumbusha pia ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji wangu, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.